Vipi, naona umeshikilia begi ili nini tayari nini mama?
Ndio hivyo. Namshukuru Mungu kaniletea mume wangu. Tamu jamani watazamaji. Kibegi kimetulia.
Mambo sio mchezo. Juma, ilikuwaje kwaje wewe ukachukua ile maamuzi kwa hasira hiyo?
Si unajua ndugu yangu. Kwa Khadija nilizaulika sana kwa sababu nionyesha ukidume wangu kama Juma.
Ulizaraulika kivipi kwamba wao walikuwa wanakuambia nini?
Oh Juma nini uko legelege vipi? Wewe mako mwezi fanya mpango bwana lete hati ile. Umeona bwana wamendekisha mesha vyombo nini kwa hizo madharau hizi. Kidume pesa bwana. Kaenda kwa mamangu bwana, kwa Mama Latifa. Nikamlagai, nikamdanganya mamangu kaingia kingi, nikachukua hati.
Shakabizi kwa mama la mama.
Zipo kabatini.
Lengo ni nini hasa? Wewe unacholenga ni nini? Kwamba ukileta zile unalenga heshima au unalenga nini?
Sio heshima peke yake. Lengo ni pesa.
Heshimike ukweni.
Ndio maana yake pesa si ndio kila kitu. Lengo ni pesa, niheshimike ukweni, niheshimike kwa mama Khadija.
Vyombo vipi sasa unaosha tena?
Vyombo sioshe sasa hivi. Hivyo sasa hivi nanyenyekewa, napendwa. Wananijali, au uongo cheupe dawa.
Kweli.
Unasemaje Khadija bwana? Sasa hivi kashakabidhi kila kitu. Choo na deki.
Hawezi. Yaani nimdekishe huyu mimi? Haiwezekani. Hapa nilipo nataka chakula karibu kinaiva nikampakulia mwekee mezani, nikamnunulia sijui utakunywa soda gani mume wangu.
Ile ile.
Juma, chakula unapakuliwa?
Mimi sipakuliwagi.
Sasa uko unaenda kupakua mwenyewe?
Mimi napakua mwenyewe, sijua.
Kwa sababu kuna watu wengi utasikia bwana mimi najipikia, wenzangu ndo wanapakuliwa.
Mimi napakua mwenyewe chakula ndugu yangu, vipi tena? Mimi napakua mwenyewe, napakua mwenyewe, napakua kule uani kule, napakua kuna kumbele sebeni kote napakua vizuri tu.
Sawa, sawa. Khadija unasema?
Sasa mimi niseme nini? Naona unauliza maswali mengi hata hayana mantiki.
Umesema wewe chakula sasa hivi kinakaribia kuiva, inatakiwa uende ukampakulie.
Nikakipakua nimpe mume wangu chakula jamani.
Okay. Kwamba
Wabongo bwana wamenishinda kitabia.
yeye mpaka apakuliwe.
Nani apakuliwe?
Juma.
Kama napakuliwa basi napakuliwa.
Mbona unacheka? Kwani kweli chakula wao mpakulie au ni nini? Sikuelewi hapa. Mbona mnacheka sana?
Kama napakuliwa basi na mimi.
Na wewe nini naona pakuliwa? Sasa alipokuwa anapika ndio alikuwa anakupakulia.
Bwana, mimi ndo napakulia chakula huyu sasa.
Sasa hivi ndo unampakulia yeye. Kwa nini sasa siende kujipakulia mwenyewe mpaka akae tu sebuleni apakuliwe? Kwani nini?
Muulize sasa iko cha usiku, cha asubuhi, cha mchana.
Haya, apakulia sasa ngapi?
Au cha muda gani wewe unampakulia?
Iwe mchana iwe usiku, mwenyewe tu atakapo.
Muda wote akitaka yeye anapakuliwa. Aje akitaka kwenda kupakua mwenyewe.
Anaruhusiwa.
Sasa
Unajua mtu kama unanichekesha wewe.
kwa nini?
Unanichekesha na tafsiri zenu za kibongo hizo.
Tafsiri gani tena?
Oho, mimi unanikera unajua. Hapa tunaenda kugombana mimi na wewe sasa.
Mimi najipikia.
Ehe, unajipakulia.
Najipikia, najipakulia mwenyewe chakula na kula.
Au mkeo anakupakulia?
Mimi sipakuliwi. Au wenzangu hao ndo wanapakuliwa ambao wanapikiwa.
Basi mume wangu acha. Kapakue mwenyewe.
Unapakuliwa. Atakuwa anapakua mwenyewe.
Kapakue mwenyewe.
Huyu jamaa na maswali. Basi ninatakiwa wewe sinza kula.
Wabongo wagumu vichwa vyao.
Sawa. Ukaona kweli ujenge heshima ukweni.
Sika unavyoona hivi nipo kweni, nimejenga heshima. Hapa kata nashukuru Mwenyezi Mungu ni. Kesho tu mzigo unaingia na mke wangu hapa naona kanipa ruksa zote ni hapa nataka niende nyumbani, niende.
Tulisikia bwana nikishakabidhi tu zile hati napewa kama kilo 5 hivi ndio matumizi yameshaanza.
Yameanza mdogo mdogo. Wewe pole pole kuna mizigo mu.
Pochi sio mchezo hii.
Mwacha litrendishe. Sio mbaya. Ila bwana ndugu mtangazaji, mimi kwa sasa hivi mume wangu bwana namshukuru sana. Kwanza nimeshampa ruksa zote, mwenyewe anachokitaka akifanye kwa sasa hivi. Akitaka kwenda kunini kwa mama yake aende, akitaka kubaki huku aende, na hata akitaka kutafuta tu mwanamke
Ruksa.
sio mbaya hilo.
Kwani Khadija umefurahi bwana?
Yaani ni ruksa hiyo, ni furaha yangu. Furaha yangu haishi
Kwa kile alichokufanyia.
kucheka tu. Yaani vyote mimi nimeshamruhusu.
Juma bwana, unajisikiaje kwa hizi kauli anazokuambia mkeo kwamba sasa hivi amefurahi sana ruksa kufanya chochote?
Najisikia vizuri kwanza kwa sababu kuna kabinti fulani nilikuwa nakapenda. Na inabidi sasa kidogo nikapose. Afa kiko mbali kiko hapa paka ninaangalia kina akicheka na bonyea humu. Huwa nakapenda sana ni.
Ruksa. Mimi mzee wa ruksa. Ruksa.
Unasikia ko?
Oa tu fresh.
Mbona sauti inabadilika hadi?
Muache. Ila nani sina mimi mwenyewe hati zile. Mwache aoe.
Na 500,000 hiyo mliosema mnapewa mkishakabidhi kule.
Tukishakabidhi wapi?
Mkishakabidhi kwa huyo mnaenda kumuuzia. Si nilisikia mkishapata tu hati kuna 500,000 zenu.
Ah, ile ambayo nilikwambia ile advance ile
Sasa hiyo ngoja. Katika kwa sababu nini ile nyumba imeuzwa shilingi ngapi vile ulisema?
milioni 50 nimekwambia.
Milioni 50. 500,000 sio kesi, namwachia mimi nachukua milioni 50.
Okay. Na Juma, na wewe kwa sababu umefurahi unampa ruksa gani mkeo?
Yeah. Ah, Ruksangu vipi wewe, mimi kama kidume baki na mimi? Hujasikia Mr. Blue, baki na mimi, ambalola.
Baki na mimi.
Ambalola, baki na mimi.
Lakini sasa wewe usiseme kuna kademu mkaona kamanzi kadogo kana madimpo kwenye kichwa.
Kana dimples. Ni kazuri kuliko Khadija.
Anasema ana madimpo kwenye kichwa au kwenye nini?
Mashavu.
Au kwenye mashavu.
Hapo utakuwa unamjua wewe. Oh, umjui kweli kademu kenyewe?
Ah, ndo kale.
Kale.
Kati ya kale kwa mfano Kenyeka anasema bwana chagua kati ya mimi na Khadija.
Khadija hapa mchagua Khadija wewe. Ndio wewe usinichuze. Wewe.
Yaani unaposema hivyo mzee ndo anajua nazidi kukutilia dawa. Kumbe yale mahaba tu ambaye ninaikupaga.
Afu sio dawa jamani mimi. Ah, ni mahaba tu.
Kwa hiyo unaposema Juma sasa hivi ana ruhusa ya kwamba akiamua kwenda kwa mamake, akiamua kutafuta mke mwingine, unamaanisha nini?
Waambie bwana.
Akiamua kukuacha
Bwana, kama kaamua kuniacha sio mbaya kwa sababu najua ameshanichoka, siwezi kujua.
aende.
Kwa hiyo using'ang'anie mapenzi vibaya.
Juma, namsikia hapa bibia anakuambia yeye hata ukiamua kumwacha sawa.
Yeah. Ah, siwezi kumwacha. Siwezi kumwacha.
Anapoongea hayo maneno yeye anakuwa ana maana zake anazozijua yeye, kwa sababu muda wote labda yeye anaweza akakuacha vile vile.
Sasa mfano hapo angekuwa ndo kijacho angeniacha. Angekuwa ndo kijacho angeniacha.
Asingekuacha, lakini sasa anaposema hivyo na hizo milioni 50 maana yake atakabidhiwa yeye.
Ni kweli, lakini sasa mzigo unapita kwangu mimi afu mimi nitampa yeye.
Na begi ile ya Khadija ni la nini? Unataka uweke nini?
Ili begi ili bwana, kuna safari nimetoka hapa sasa ndo nimefika hapa napumzika pumzika na wewe ndo ukaja.
Safari za nini? Mbona safari zimeanza kuwa nyingi baada ya hati kupatikana?
Naenda kuweka booking ya vitu vidogo vidogo.
Unataka kuhama.
Sihami, ila nimeenda kama yani kuweka oda vitu fulani fulani vizi kuhusu mambo ya ndani tukisha maana tukishauza hiyo nyumba kesho hivyo, yani tutaenda kununua nyumba nyingine. Kwa hiyo vile vitu vya ndani vile nimeshaenda kuvifungia.
Umewahi kwenda vacation? Unajua maana vacation?
Eti mume wangu unajua vacation.
Ah, mwalizo wewe swali hilo.
Hapa bado mgeni.
Vacation ni ile kwamba unaenda kipindi fulani labda likizo hivi mapumziko, sasa unaenda hata mbuga za wanyama, unaenda kutembelea sehemu fulani, labda unahama mji fulani, unaenda kule unahama, unakata wiki, wiki mbili, au unaenda mbuga za wanyama, au unaenda vivutio vile vya watalii, ili mradi uzunguke zunguke kidogo.
Ikishaingia nani hela.
Unatamani uende mapumziko kidogo.
Tutaenda ete.
Yeah.
Wewe je, unatamani kwenda mapumziko kidogo?
Mimi naenda.
Je, kama umempata mtu ambaye anasema nakutoa out kwa hela zako japo?
Hela zangu mimi?
Sawa vibenteni hao.
Haiwezekani. Haiwezekani.
Hao toka vibenteni wajengana.
Na kama nakutoa kwa hela zake yeye.
Pia siwezi kutoka sina mtu mimi.
Yaani napata wasiwasi kwamba unaweza ukaona Juma hata kidogo kuna ile ambaye hakuchokana kama mapenzi mnachokana mnapeana nafasi kidogo. Kwamba na yeye wakati hivyo ukimruhusu sasa akatafute mwingine ameshatafuta akasema bwana sisi naenda vacation kidogo.
Hamna, hayo ni maneno tu. Hamna mtu anayemruhusu mume wake au mke wake akafanya vitu vya ujinga.
Amesema yeye anapenda kama mwanamke kenye dimples.
Mimi mwenyewe ninaye.
Mwanaume.
Mimi mwenyewe ninayo madimpo.
Nini? Wewe Juma umewahi kuziona dimples za Khadija?
Hizo hapa kicheka angalia. Sio naangalia.
Ah, Khadija, dimples zote wapi ndugu yangu?
Unaona.
Nini nazo jamani si hizi?
Mbona hebu jaribu kuzivuta. Inabidi ushonee hata uzi zionekane. Mbona kama hakuna dimples? Au jamani naona vibaya. Khadija.
Niache bwana.
Khadija.
Aike Mungu.
Mimi nataka wote tushirikiane kuona hizo dimples ziko wapi?
Sisi jamani, wewe usioni sisi.
Ah, Khadija, dimples gani?
Hizi nini hizi jamani? Wewe mtangazaji acha unafiki wewe. Basi subiri utakapokuja siku nyingine. Nitaweka visoda humu ndani vibane. Ionekane na dimpo.
Juma kweli bwana bibi wako ana dimples. Tumeziona.
Umeziona eh? Safi.
Vipi lakini sasa naona kidogo umeanza kuwa mnyonge mnyonge hivi.
Nyonge vipi? Ndio mwenyekiti.
Naona kama umeshaanza kuwaza hivi ile jambo nililofanya la makosa umeanza kujutia nafsini. Maana mtu atafanya uovu vipi akijifanya anacheka, amekoma, lakini mwishoni anajutia.
Amna sijutii ila tu mawazo sijua mamangu pale kanigia maneno makali sana pale kwa nawaza jinsi kurudi kwa mama kidogo kwenda kumpanga kidogo.
Unataka tena sasa urudi kwa mama.
Ndio kwa mama nikamwomba kidogo hata kimsamaha samafu nimpige tena kimilioni moja hivi nimtulize ni.
Sasa umuombe msamaha wakati huo wapi? Ndio ameshamia Kigogo au pale pale?
Huko Kigogo huko kwa babake. Naenda huko huko.
Sasa Khadija wenzako ndo anaenda kukosa makazi.
Akosi, yule mama akosi Morogoro kwa baba.
Ni kwa kiasi gani umemchoka Juma?
Mimi Juma sijawahi kumchoka kiukweli. Sijawahi kumchoka. Kiukweli, yani siku kadri siku zinavyozidi nazidi kumpenda na sijui ina, yani sijajua ni nini. Sijawahi kumchoka.
Hujawahi kumchoka vipi bwana? Mimi hapa naona unanichanganya tu. Hujawahi kumchoka alafu mtu mwenyewe unamwambia auze nyumba?
Sio kama eti ninavyomwambia auze nyumba ndo nimemchoka, sijamchoka. Ina maana anauza kwa malengo yetu binafsi. Ina maana akishauza tukishapata hela tunajua tuingie wapi, tukatafuta sehemu nyingine ya kukaa.
Kwa nini msiuze ya mama?
Ya mamangu mimi, na share na Juma mimi.
Yeye Juma mbona ameuza ya wanashare na wewe?
Ana share na mimi kwa sababu kashanizalisha, damu ishaingia pale.
Na yeye si tayari tena vile vile anashare.
Ulisi unakuanga upande wa mume bwana, sio upande wa mke.
Na kwa nini basi nyumba asiende kununua yeye mwenyewe, hela baki nazo yeye akainunua? Eti Juma wewe huwezi kununua nyumba?
Naweza.
Sasa ilikuwa nini asiende kununua?
Mimi nawajua wanaume wakiwa na hela wewe. Ndugu mtangazaji, hela ni shetani. Wanaume mimi nawafahamu vizuri. Si umeona hapa tunavyopendana hivi? Ngoja akamate mzigo afu nimwachie. Atakavyoenda sijui kidimbwi, sijui kitambaa cheupe, wa mademu wamemzunguka kama doni fulani hivi. Afu mimi itakuwaje? Si bwana nishike mimi. Mimi sina haya mambo.
Wewe. Aise. Ah, sawa Khadija. Kwa hiyo unayoongea mimi nakusikiliza tu. Mama Juma ameondoka pale analia na kulia. Hebu kwanza niambie kwanza vile alivyokuja ulikuwa katika hali gani? Muda ule anakuja niliona upo kimya sana.
Nilitamani hali zipasuke ghafla nijichimbie, nijistiri kwanza. Maana lile panga. Yule mama si komando Yoso. Yule mama si alipitia jeshi. Jamani. Alivyokuja pale mama mavi anagonga chupi. Yaani niliogopa kiukweli, niliogopa kama binadamu wa kawaida. Niliogopa sana.
Juma alikuwa na hali gani pale baada ya kuona mama anakuja kwa kasi namna ile?
Nilishtuka. Ya mziki wa panga hata mziki wa TMK. Nilishtuka kweli. Na mama tena vipi hapa? Maka natia mguu tu pale kwa Madija, iko nyuma. Kwa sababu yani niliogopa sana, nilihofia.
Na nyinyi pale mlikuwa busy sana, mlikuwa mnafanya nini wewe na mama?
Pale mama alikuwa ananionyesha picha zangu za udogo. Ona nilivyokuwa mdogo hivi, alafu nilikuwa chibonge, yani jamani. Ndo ghafla tunashangaa linanolewa kwa chap. Bakuli nilikuwa nakula sambusa ile asubuhi. Jamani. Yule mama. Yaani sijamuona mama jasiri kama yule. Mama Juma ni jasiri jamani. Yaani yule, yani mpaka Juma kumwibia hii nani ati. Kafanya kazi. Pole mimi.
Na vile naona kama mmetumia dawa fulani kumtuliza kwa sababu yule mama atuliage.
Hiyo lazima. Yaani hiyo mambo ya kutuliza tuliza lazima. Maana tukisema tumtie hata eti tumweke labda, maana mimi nilikuwa lengo langu kubwa tumtie ububu ule mama kiukweli.
Awe bubu.
Lakini mama Khadija akafikiria akaniambia, mwanangu. Sawa. Jamani mnyonge tumnyonge, lakini haki yake sometimes tumpe. Umenielewa? Yule mamake ni mkweo kakuzalia mzaa chema huyu hapa. Ni Juma. Leo tukumtia ububu itakuwaje?
Juma ni chema.
Yaani yule ni mzaa chema, huyu ni chema. Chema kwangu.
Juma wewe ni chema.
Maswali gani mwanetu wewe?
Ina maana chema si mwanamume ambaye nilolizika naye, yani ni mwema kwangu.
Juma wewe ni chema.
Bwana wewe hebu mpishe kama mume wangu namchosha kwa maswali magumu kama hayo.
Juma ni chema, ngoja nikuulize wewe.
Utamu wangu huyu.
Okay, sawa. Juma wewe ni chema.
Muache bwana, swali gani haya chema
Swali gani ndugu yangu bwana wewe?
Okay, basi sawa.
kikwenu ni nini? Sema kama nimemtukana.
Juma wewe ni utamu.
Sema.
Mimi mtamu.
Wewe ni utamu.
Mimi mtamu ndo kunionja ni mwanangu.
Sio mimi. Nakuuliza wewe ni utamu.
Mimi mtamu.
Yaani utamu wake naujua mimi. Sijui umenielewa hapo.
Na ni chema.
Hiyo chema labda kwa kuna lugha inamaanisha hiyo.
Chema kwangu kinanistiri, labda hasa lugha ya kwa mimi hainihusu.
Sio tu si chema, manake ni binti ambaye kidogo kazaliwa kalelewa katika
Sasa hiyo tafsiri ya kwenu huko kwenu sijui wapi, nani Bongo Nkusweke, sio huko kwetu town Bongo Nkusweke.
Ndo kwenu huko?
kwetu Chita.
Mungu. Kwenu kumbe bongoa?
Ni Kusweke.
Mkusweke. Wanauza mkaa kule.
We! Yaani mkao ambao unaona mgumu mgumu unatoka Bongo Nkusweke.
Sweke, ndio maana Nikafana naye kule.
We.
Ndio kwa kina nani?
Kwanu nie labda ndo lugha yenu inatafsiriwa sisi.
Haya sawa, ehe, mzaa Chema, Chema mwenyewe ndio huyo.
Ah, okay, mimi ndo Chema sasa.
Ukaona usilogo, ehe.
Na mimi ndo Chema, kuna ubaya?
Tumloge katukosea nini jamani?
Wewe umesema ndio mlisema mloge mama Khadija akawa anasema eh.
Ehe. Si wewe ulinikata muda huo?
Ah, nimekukata leo mara ya pili.
Umeona basi.
Yaani nimekukatisha unapoongea mara ya pili.
Ndio. Yule inatakiwa yule mama tumtie, nimtie nini ububu, lakini kwa mama Khadija tumekaa kwa sababu yule mkakuzalia mume wako, umeona kipenzi cha roho yako, tusimtie ububu kwa sababu kuna wakati yule mama atakuja kujibadilisha, atabadilika. Akibadilika atahitaji kuongea na nyinyi, mtaongea naye vipi? Mtaenda kijijini, eh? Mkitaka labda salamu muongee na yule mama, mtaongea naye vipi? Usimfanyie hivyo, ila labda tumpozeshe tu kidogo awe mpole. Na bila kumpozesha ule panga lingetuhusu. Wewe unamuona siku alivyo mateke yale. Kama sensia.
Rosie Rock.
We.
Kumbe na wewe zile movie ulikuwa kuna check.
Nimeziona zile.
Za NB1 sijui.
NB1.
NBY sijui.
Ah.
Hizo mimi sijui.
Alikuwa anaitwa nani mwenzake na UNBI.
Yunibiao au nani? Yunibiao ile si Mchina kwa na Jackson.
Ndio kama mama siku ile.
Yule mama bandidu.
Mango mimi.
Huko Bongo Next ni kwenu. Kama umetembelea channel yetu kwa mara ya kwanza tafadhali.